Safi balozi, mambo ni hivyo kutoka 89.2 FM, ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Ni asubuhi njema sana, ikiwa ni saa 4 na dakika 21. Tunataka tuingie katika kipindi chetu ya Hustle Yetu moja kwa moja mpaka saa 7 kamili. Mi niko buheri wa afya, Mwenyezi Mungu amenijalia, na pia naona wenzangu wako tu sawa. Taifa la Kenya imeamka, tuna mambo mingi sana kule Emurua Dikirr. Kulikuwa na uchaguzi jana, UDA imechukua kiti hapo, na tumeamkia pia habari ya kushangaza kwa sababu EPRA wametangaza bei mpya ya mafuta, na diesel for the first time imeshinda petroli. James, juu utafute hizo vitu uniambie diesel ni pesa ngapi na petroli ni pesa ngapi, kwa sababu ni wakati wa upanzi, matinga zipo mashambani. So tutafanya nini jamani? Tutafanya nini jamani? Hii ndio maombi, si uchawi ama ni nini? What is happening, huh? What is happening? What's not happening? Zote 9 10 ni kwamba niko na Bwana Ndirangu Mwangi katika studio. Tunataka tu kuchanganua mambo mingi tu sana ya Kenya Traffic Rescue Mission NGO yenye yeye ndio CEO, Chief Executive Officer, tena mwanzilishi, vision bearer. Huwa anapenda sana nitumie hiyo term vision bearer. Hiyo nikiwacha nje anasikia mbaya sana. So Mwangi the vision bearer ya Kenya Traffic Rescue Mission tuko naye hapa kwa studio. Wacha tuanze kipindi chetu moja kwa moja. Tumekuwa na vipindi kadhaa na yeye, isipokuwa sasa tunataka tuwape updates ya ako wapi na hii shughuli ya kusaidia Wakenya. Kwa hiyo muktadha, anapigana tu na mambo mingi sana ili hakikisha kwamba kuna sheria ya kudhibiti mambo ya ajali za barabara, ajali za maji, ajali za ndege, ajali za moto na mambo kama hizo, kwa sababu Mwangi is feeling na people like him, like-minded like him, kwamba enough is not being done kuhakikisha kwamba Wakenya wako salama salmin, eh? Bwana Mwangi Ndirangu, hebu songea hiyo microphone yako. Habari ya leo?
Ya, ni mzuri sana, nimeamka vyema sababu ya nguvu za Mungu. Na nimeshukuru kufika kwa hii kipindi ambao tumekuwa tukijadiliana mara kwa mara ili kutafuta tiba ya mambo ambayo inahusu mambo ya Kenya yetu.
Yes.
Na nafikiri mtu akiwa na maoni yake, ni serikali ikubali iweko kwa meza, ndio wajaribu kudiscuss.
Ndio wajaribu kudiscuss.
Kudiscuss.
Ehe, naona fundi wa mitambo ana test hiyo mic yako. Wacha ebu salimiana kwa hiyo.
Nimesema nimeshukuru sana kwa siku ya leo.
Yes.
Nimeamka vyema. Na nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kuja hapa siku ya leo. Kujaribu kutatua ama kujaribu kuelekeza Kenya mwelekeo mahali ambayo tuna uwezo. Sababu Kenya ni kila mtu akiwa na ideas ama maono.
Yes.
Kujaribu kuweka juu ya meza ya serikali na watu wana discuss.
Watu wana discuss, eh?
Wana discuss pamoja na serikali ili vision ambayo mtu wako naye anasaidiwa kama Mkenya.
Yes.
Lakini mimi ile vision ambayo nilisaidiwa na nguvu za Mungu na nikakuwa nazo kutoka 2000, nikiwa na matumaini kwamba serikali ambayo nimepata vision ambayo inaweza kuokoa na kusaidia wenzangu na kutoa nafasi nzuri ya kazi kwa vijana Kenya mzima.
Yes.
Nikafikiria sana mambo vile ambayo nafikiria kwa roho yangu. Na nikawa sipati usingizi sababu ya kuona ile kitu ambayo inafanyika na inaumiza wenzetu ni kitu ambayo ina njia ambayo inaweza kutumika ili kuziba ile mwanya.
Yes.
Mambo ya ajali barabarani, mambo ya ajali zozote kama mambo ya ajali ya maji, mambo ya ajali ya moto, bomb blast wakati ilifika Mombasa 1998, nikaona kwamba Kenya tulikuwa nyuma kidogo kiasi, sababu hiyo ni jukumu ya serikali kuwa kujua kuna mambo ya mikasa kama vile ambao wamepanga wanajeshi sababu ya kutulinda sisi wananchi, tusije tukakuja kuvamiwa na maadui, tusiuawe na maadui, vile wameandika polisi kutulinda tusiuawe na mikora ama na vitu vingine. Ndio angekuwa amepanga kikundi ambayo ni ya kujaribu kusaidia wananchi mambo ya maafa kutokana na maajali. Kungekuwa kikosi maalum ambayo kazi yake ni kushughulikia mambo ya maajali, ambayo kama ni ajali ya magari, kama ni majali ya mandege, kama ni bomb plants inapiga, kama ni mahali popote inapiga, inakuwa watu ambayo wanakuwa trained kama wanajeshi, wanakaa pamoja, wanakuwa training, na wakati kitu ikitokea kama ni wapande ya moto, wanatomoka pale mara moja na magari ya kuzima moto na madaktari. Kama ni moto upande ya forest, hakuna magari yanaweza kuingia forest, tunaweza kuwa na ambulance na ambulance ambayo tunaweza kuwa tunakabiliana naye. Na sasa nikaona hiyo changamoto, serikali ikikubaliana na hizo idea ambayo niko nazo inaweza kuwa ni mzuri sana, manake hiyo ni mwanya nilikuwa nimeona inafaa kusaidia wana youth katika nchi ya Kenya.
Ehe.
Sababu hiyo kikundi kama inaweza kupangwa na serikali na njia ambao vile mafikiri yangu inaniambia, ni kikundi tajiri vijana wengi sana, sababu kiko la branch mingi na itakuwa ofisi na mipangilio inatoka ofisi moja kama vile wanajeshi wanakuwa. Sasa hapo ndio nilichukua jukumu ya kufikiria nilijisi chama na NGO ili niweze kupata finance, pesa ya kuweza kusaidia wenzetu. Maanake wakati mikasa inatokea watu wengi wajiwezi. Unaona watu wanaenda hospitalini, wakienda upande hospitalini kuanza kuambia leta pesa hii, leta pesa hii, na hana pesa. Nikaona tukuwa na kikundi ya Rescue Mission Kenya kama ile timu ilitoka Amerika, tunaweza kuwa tunachangia mambo mengi sana. Sio ya mambo ya ajali barabarani peke yake, ni mambo ya maafa na maajali yoyote ambayo inakumba katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
Kuna maajali ya magari, kuna maajali ya mandege, kuna maajali ya bahari, kuna mafuriko, kuna watu wameenda kucheza, wameanguka kwa mto, lazima tuwe na divers. Na nikaona hiyo kikundi kama serikali inaweza kukubaliana na mimi na iweze kukaa na mimi chini, niko na maono ambayo inaweza kusaidia na kutoa ile jamu iko katika nchi ya Kenya upande ya ukosefu ya kazi ya vijana, ajira kwa vijana. Sasa hapo ndio nilichukua jukumu ya kuweza kuregister chama as a NGO ili niweze kusaidia serikali upande ya finance na upande ya material ambao tunaweza kuwa tukihitaji. Sasa mimi wakati nitoa proposal zangu 2003 nikiwa na matumaini serikali itanisaidia ili iniite tukae chini naye, nikapatiana proposal yangu na certificate 29 2003 kwa Minister of Transport ambao nilikuwa nimelenga kuanza kazi na mambo ya road safety. Manake hiyo ndio kitu ambayo inachangia na inaumiza watu wetu kila siku 24 hours. Lakini hii kazi ingine mambo ya maajali kupatikana, kama ni moto, kama ni nyumba, kama ni nini, hiyo ni kitu inakuja kwa muda. Lakini ile kitu nilikuwa nimeweka matumaini sana ni mambo ya ajali barabarani, hiyo ambao nasukumana naye 24 hours without delay. Kuwa na ambulance barabarani, kuwa na ma breakdown, kama gari imeharibika barabarani, tunaenda tunatoa hiyo gari barabarani, sababu ndio inakuja kuleta maafa usiku. Sasa nikawa niregister na NGO ndio niweze kusaidia serikali kutafuta misaada kutoka kwa donors, sababu ile idea niko naye itaungwa mkono. Maanake wakati nafanya hiyo kazi ya rescue mission nasaidia sio Mkenya peke yake nasaidia. Maanake wakati ajali inatokea, kama ndege inaanguka, haichagui Mkenya ama Muamerika ama Muisraeli. Kwa hivyo ninafaa kusaidiwa na Kenya na nchi na dunia mzima kwa jumla, sababu hakuna na nchi yangu ndio first donors.
Ehe, na nchi yako. Mhm.
Nchi yangu ndio first kwanza kunikamata mkono, lakini sasa ilifuuza sababu iliona mwenye ideas amekuja na jina NGO. Sasa ile watu nilipelekea proposal, badala wanisaidie, wakaona ile issue wanaweza kuitumia kuitafutia pesa naye. Sasa hapo ndio nilikosa mwelekeo, badala nikae chini na minister niongee na yeye, anipelekee rais, aseme hapa tuko na mtu tumefanikiwa, tumepata mtu bahati, tumepata mtu ambao wako na vision. Hii vision tuweke kwa meza, tusikize yeye kwa makini, tuone vile atatuelekeza. Sasa hapo ndio serikali ilikosa, sababu serikali ndio inafaa kulaumiwa. Ile mambo inafanyika katika nchi ya Kenya ilikuwa imepatikana njia ya kutatua ile makosa. Manake Mungu alikuwa amejua watoto watazaliwa Kenya na watasoma na watahitaji kazi. Sasa ndio nikaona hapa kuna mwanya ambao serikali ikikubaliana na mimi tunaweza kuipanga sawa sawa. Kuku na kikosi ambao ni ya kushughulikia mambo ya mikasa ya magari, kuku na kikosi ya kushughulikia mambo ya maafa ya moto, mingine ya mambo ya kama ni bomba imepiga, kama ni nyumba kuboromoka, kila kikundi ambao iko na kazi yake. Na hii watu lazima wawe train kama wanajeshi na wanakaa pamoja na vifaa ya kufanya kazi, si kukaa in estate. Sababu kama watu nakaa in estate, hata wale watu nafanya kazi Rescue Mission Kenya saa hii, hiyo ni mifano, ni photocopy. Mambo ya Rescue Mission Kenya, mimi ndio niko na ideas, I'm the vision carrier. Sababu wakati tulileta watu ya kuokoa katika nchi ya Kenya 1989, hatungeweza kwenda Nchi nyingine kuleta watu kama kungelikuwa watu kama hawa. Sasa wale ambao wanajifanya wanafanya kazi ya Rescue Mission Kenya, hiyo ni mafotokopi. Mimi ndio original, mimi ndio niko na vision kali ya mambo ya road safety na mambo ya ajali zote, na mimi ndio niko na mwanya ambao serikali kama inaweza kubaliana na mimi tukae chini, mimi ndio niko na mwanya. Hakuna haja kwenda kutafutia watoto wetu kazi nchi za nje, maanake Mungu alijua watoto ni ya Kenya na watasoma na watahitaji kazi katika nchi ya Kenya, na kazi iko kama serikali inaweza kunisikiza. Nimeandika proposal zangu katika bunge, haijashughulikiwa. Nimeandika tarehe 19 mwezi ya January 2024 proposal nimefuatana naye bunge ikakuwa haikufika ile mambo, sijui ilikuwa takikana iwe ya kilo ngapi, nikaambiwa nirekebishe, ilikuwa na mambo mengi sana, nikarekebisha, nikaandika ingine on 15 mwezi ya 9 2025. Nimengoja, imewekwa beni katika bunge, na hiyo proposal yangu, petition yangu iko katika parliament, ndio imebeba kila kitu, ndio imebeba mambo plan ya mambo ya kuzuia mikasa yoyote katika nchi ya Kenya. Hiyo petition yangu ndio inazuia mkosefu ya ajira kwa vijana, na sioni vile serikali inahangaika ati vijana wataenda kazi wapi, na kazi iko, kazi iko. Serikali isikize, iwache kunifungia nje, ikae na mimi chini. Nimeandikia Kibaki barua, sikujaribu, sikuweza kumfikia, nikajaribu kuandikia Uhuru, huyu president ambao current ako saa hii kwa serikali. Nimeandikia barua yangu tarehe 13 mwezi ya 7 2023, nikitaka kukaa naye chini to discuss. Nikaandika kupitia Harambee House, sijapata majibu. Natuma hiyo barua kupitia email State House, sijapata majibu. Kwani ile mtu ambao naruhusiwa kwenda kuona president anakuwa mtu na amekaa namna gani, ama ako na mikono mingapi ambao sina?
Nikuulize Bwana Mwangi, naona unafanya juhudi nyingi sana ya kusaidia kuleta sanity ama watu kuelewa katika anga yetu, maji zetu, barabara zetu hakuna usalama kabisa. So usaidizi natakana ili tusaidie serikali.
Tusaidiane.
Ukitembea katika barabara zetu unaona tu imeandikwa black spot. Black spot huwa inamaanisha nini?
Black spot hapo ndio nilikuwa nimelenga na ndio nilikuwa nataka kufamia kuweka ambulance 24 hours. Manake hapo ni mali ambayo inachangia, kuna mambo mengi sana.
Na kwa nini si yellow spot? Kwa nini si red spot?
Hiyo sasa hiyo ni kumaanisha hayo hapo ni kuelekea hapo ndio mali sasa iko dead.
Why black?
Sasa hapo ndio mali mambo inatokea, mambo mabaya, maafa ambao ndio tungelienda kushangia, kujaribu kuongea na watu ya area hiyo black spot, kujaribu kuwauliza hii wakati inaandikwa black spot ni magari nakimbia, mungelitaka tufanye nini?
Maafa.
Ni barabara iko namna gani? Ni barabara mbovu? Ni sign hakuna? Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu kuweza kufikiria mambo ya black spot na kuwa na ambulance 24 hours on that black spot, sababu nakuta magari imeanguka, watu wamefuata majeraha na hakuna watu wa kupeleka hospitalini. Unakuta watu wamesinda tu wakilia tu machozi, mpaka watu nakufa, watu ambao wangepoteza maisha yao wanakufa sababu hawana usaidizi ya kutosha, mali ya kufuata usaidizi ya kutosha karibu.
Kwa nini tunazidi kupata ajali nyingi sana za barabara na tuko na kikosi kinaitwa National Transport and Safety Authority yenye wamepewa mandate ya kusaidia maajali kupunguka na barabara zetu ziwe salama? Kwa nini tunazidi kuona ajali baada ya ajali baada ya ajali baada ya ajali?
Sasa kuna kitu ambao serikali ambao ilifanya makosa, na hapo ndio ningetaka warekebishe, sababu makosa kufanyika inafaa kurekebishwa, si ati niangaliwe kwa macho na ina njia inaweza kurekebishwa. Wakati nilipeleka proposal zangu nikiwa na matumaini ya kuanza kazi ya mambo ya road safety, manake ndio nilikuwa nimediscuss na watu wa traffic officers 2000 Ruaraka Traffic Headquarters, nilikuwa nimediscuss na commandant wa traffic Mr. Angote, nikakaa chini na Mr. Mainge, kakaa chini na commandant wa traffic ambao alirudi baada ya Angote 2003. Nikafanya mkutano na traffic headquarters na Madam Mwangangi mahali popote aliko, nilikuwa mkutano kwake tukidiscuss mambo ya road safety, na akaona niko na plan ambao naweza kusaidia na hawa, sababu traffic officers, wakati serikali inategemea traffic officers, hawajui ni kitu gani inafanyika, sababu traffic officers wakati ako barabarani hajafundishwa kuzuia ajali kufanyika, amefundishwa kupatia gari mwelekeo, amefundishwa kuangalia makosa ya gari, lakini yale yote yamefundishwa imemlemea. Kazi yake ni kwenda barabarani kusimamisha gari na kuchukua zile pesa. Sasa nikaona hapa lazima tuwe na kikosi moja ambao itashirikiana na watu wa traffic, ndio tulikuwa tumepanga na Madam Mwangangi, ambao tutakuwa tumetrainiwa Wataenda kusoma mambo ya traffic ambayo mali traffic officers ako, watu yangu iko hapo. Kama traffic officers yakisimamisha gari, watu yangu naangalia makosa, sababu wale walilemewa na kuangalia makosa, kazi yao ni kusimamisha gari na kuchukua pesa. Watu yangu traffic officers wakisimamisha gari, naye group yangu vile vile ndio niliregister Kenya Traffic Rescue Mission, Traffic Rescue Mission. Ndio naye watu yangu wanajaribu kuangalia makosa. Kama ni makosa ambayo dereva anaweza kusamehewa na aende na asirudie, anasamehewa. Kama ni makosa ambayo dereva anaweza kufanya afikishwe kotini, aandikiwe kesi, sababu traffic officers ako hapo kumwandikia kesi na kupeleka yeye kotini. Na kulikuwa na maaskari ambao walikuwa naitwa ni watu ya kukamata wale watu ambao hawakufika kotini. Sasa badala ya serikali kunisaidia, ndio Michuki akachukua ile jukumu. Hata nilichanganyikiwa wakati nimefanya mkutano na traffic headquarters, nimeongea na commandant, tumeelewana vile tutafanya kazi pamoja. Michuki naye anatangaza kwenda kukimbia huko, ndio niweza kudiscuss Michuki na kumwambia ile mambo anafanya kuweka mambo ya governor, ni barua yangu ilitumika, manake ilikuwa imepelekwa kwa Mudavadi na Wangote 2003 and 2, na ndio Wangote walidiscuss na Mudavadi vile watafanya.
Nikuulize, NTSA wako barabara na unasema ya kwamba government ikikupea sheria ya kufanya hii kazi ili uendelee kufanya zaidi ya vile unafanya, watu wako watakuwa wanafanya kazi pamoja na officers wa traffic, eh? Na kuna hisia kwa Wakenya kwamba traffic officers ni wafisadi. Kama watu wako watakuwa wanafanya kazi na traffic officers, si Wakenya watasema tu hata Kenya Rescue Mission wote wafisadi ndio hawa? Unaonaje? Si hii kofia mtavalishwa pia ya ufisadi?
Sasa hiyo kofia ndio nilibadilisha nikakuwa kofia yangu ni ya green na iko na msalaba ile ambayo ilibebwa na Yesu Kristo. Hakuna askari yangu yoyote atakuwa wakifanya kazi na traffic officers atachukua hata shilingi ya mtu. Afadhali kumsomehea makosa ile anaye na aende arekebishe, lakini si kuchukua shilingi moja. Akichukua shilingi moja ya mtu sababu amsomee makosa, anaenda nyumbani.
Ya msafiri.
Ya msafiri yoyote, gari yoyote kuchukua hongo kutoka kwa hiyo jambo, afadhali asamehee mtu aende amwambie makosa zimekamata naye kwenda urekebishe, lakini kesho uje kama uko sawa. Hiyo ndio nimekubaliana na watu yangu watakuwa wakifanya. Mtu akamata tu shilingi ya mtu sababu ya makosa aliyofanya, anaenda nyumbani, anaenda jela na anaenda nyumbani.
Anaenda jela na anaenda nyumbani.
Straight
Na huyu ni ofisa wako na huyu ni NTSA ama traffic officers, ni kweli?
Ni kweli.
Na kuna hisia pia kwa Wakenya, na sisi kama waandishi wa habari, kuna hata wenzetu washafanya hii utafiti kwamba hii fedha yenye inaokotwa pale 50, 100, 200 kwa barabara inaweza kuwa inaenda mpaka juu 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 zaidi. We utatuma aje ofisa nyumbani na hii pesa ni system?
Sasa hakuna kitu kina mwanzo kina mwisho. Sasa wakati nilikuwa nimepanga kuingia barabarani, ndio mwisho wa ufisadi, mambo ya road safety ingeisha, ingekuwa ndio mwisho mambo ya ongo barabarani. Mtu atengeneze gari, atii sheria za barabarani na afanye kazi. Sisi hatuna shida na mtu, lakini mambo ya ongo ingeafika ni mwisho. Traffic officers kama angetosheka na mshahara ile ambao nalipo kwa na serikali, mshahara yake ile ameandikwa Na tunatopa ushuru juu yake, anaenda anabadilishiwa kofia white, anapatiwa black na anapelekwa Mandera ama Garissa.
Inalipwa na Mkenya.
Hiyo tunamalizana naye. Na ndio nilikuwa nataka kuweka kikosi yangu hapa, ndio huyo akifanya ufisadi anawekwa ndani mara moja. Tunakaa hapo tukua kama macho ya serikali kuangalia wale wafanye kazi.
Anawekwa ndani mara moja.
Hapo hakuna msamaha na hakuna warning letter kwa kazi yangu kwa upande ya mambo ya ongo. Hakuna warning letter kwa ofisi yangu. Makosa ni makosa, na uende jela na uende nyumbani.
Kwa maoni yako kama afisa pia mwenye ulikuwa katika vikosi vya Kenya ya KDF, kati ya magari za kibinafsi na ya umma, public vehicles and private vehicles, wagani wanafanya ajali sana na ni kwa nini?
Ninasema hivi, hapo ndio sitaki kuguzia sana, sababu hapo ndio ugonjwa inatokea between ufundishaji ya magari ya kiraia na upande ya magari ya serikali. Hapo ndio kuna ngoma sasa, na hapo ndio mimi nataka kuanzia kazi yangu hapo.
Private vehicles
na ya government.
Na ya government.
Na government.
Sasa
Na tuseme hivi, private ya watu binafsi, gari ndogo ndogo na ya kubeba abiria, gani wanasababisha ajali sana?
Hakuna gari, hata basikeli itasababisha ajali. Wacha mambo ya gari.
Ehe. Ehe.
Hata mtu ya mguu atasababisha ajali. Nataka kusema hivi, hata kama wewe ni mtu ya kutumia mguu, kutembea na mguu, you are driver, ni lazima stop bali ukuta inaandikwa stop. Lazima uzingatie sheria zote za barabarani.
Stop.
Lazima usimame gari ipite, kama ni mahali uruhusiwe kupita.
Kama mi ni raia mtembea mguu, nimefika mahali pa stop, zebra crossing.
Zebra crossing, dereva asimame, wewe upitie. Kama unapita mahali ambayo haina zebra crossing, ni lazima uwe very careful, maana unapita mahali uruhusiwi na lazima usimame gari ipite.
So inamaanisha crossing points inatakana kwa watu wanatembea miguu iwe zebra crossing only, si eti nikiwa hii Kenyatta Avenue unavuka tu kila mahali.
Only. Unapitia kile sasa, kile ukipita kila mahali, hiyo ni wajibu yako sasa, hiyo ni wakati yako sasa. Lazima uchunge, kuna mahali umeandikiwa kupitia. Kama hujaandikiwa mahali ya kupitia,
Wajibu yako hii sasa tunaweza sema ni shauri yako.
hiyo ni yako sasa. Lakini hatusemi ni yako ndio dereva ukanyage, lazima akuwe very careful kujua inaweza kutokea mtu yoyote ambaye unapita mahali ambao iruhusiwi, lazima naye mwenyewe anakuwa very careful.
Yes. So kwa watazamaji wetu, wasikilizaji, wajaribu kama wanavuka barabara sana sana waende kwa zebra crossing.
Zebra crossing, mahali dereva ambao ako aware ati hapo ni mahali watu unapitia.
Ehe.
Sasa wewe unapita kila saa, kila mahali, kila mahali, kila mahali unapitia. Sasa magari itatoka wapi ya kusimamia wewe kila mahali?
Ehe.
Si lazima uwe mnapita na in town kuna mipangilio ya mahali mnafaa kupitia. Kwanza zebra crossing iliwekwa ya nini town?
Ya watu kuvukia.
Watu kufikia. Na kwa nini mnavuka kila mahali?
Yes. Ehe.
Hamwezi kufuata sheria ati hapa ndio nimekubaliwa kupitia. Wewe unapitia kila kona.
Kwa maoni yako kama mtaalamu, matatu Kenya wanaheshimu sheria za barabara?
Matatu Kenya wengi wao wa ST sheria za barabarani. Na ni bahati na si bahati, ni sababu kama serikali ingekubalia na mimi, kitu ya kwanza ningeanza kufanya mikutano na matraining ya watu ya matatu wa gari yote ya VSV, iwe ni gari ya tourism, iwe ni gari ya school bus, iwe ni gari ya matatu, ni lazima wawe kuna mahali wanaenda kufundishiwa namna ya kubeba passengers na namna ya kubehave wakati anabeba watu wengi, anajua namna ya kuwabeba na namna ya kubehave naye. Sasa unakuta tu mtu amerogotwa huko tu anapatiwa VSV, anaweza kuendesha gari.
Ameshika gari ya anko.
Ameanza kuendesha gari na ajui. Unakuta mtu amepatiwa gari ya school bus, anaenda kupeleka vijana watoto shule Mombasa, na hajawahi kuendesha gari mpaka usiku. Akifika Mombasa inafika sasa ni wakati ya kurudi, usiku imeingia, anakuja na gari. Kufika huko Mtito wa Ndei watoto yote out, imekufa. Sasa lazima tuwe very careful na watu ya kubeba passengers, watu ya magari ya VSV, school bus, na watu ya gari ya tourism, na watu ya gari ya school bus. Tuwe na training, tuwe na mashule tunaelimisha hawa
Magari za kubeba watu. Yani training ya hali ya juu.
ya hali ya juu, kufundishwa kubeba na kuchunguza hiyo mtu kabisa. Hivi license yake inasema ati ameendesha gari miaka 5. Ni license iko na experience ya miaka 5 ama ni dereva mwenyewe ako na experience ya miaka 5?
Nikuuliza Mwangi, maliza hapo, hiyo point yako ni mzuri. Hii experience ya miaka 5.
Nasema unakuja unakuta mtu anaenda kwa, kama ni kuchukua VSV, anaenda anapenda kwa traffic, anaenda kuangalia hiyo miaka. Na angalia huyu mtu alichukua miaka fulani, ameendesha gari for 5 years. Na hiyo experience ile yako naye.
Experience.
Na hii mtu tangu alichukua license, kama alichukua mlango wa nyuma ama mlango wa mbele, sijui ni mlango gani alichukulia, hajawahi kuendesha gari for 34 years. License yake iko kwa mfuko tu. Ni lazima hiyo mtu baada ya kukamata gari ya VSV mpaka tumfanyie test na tujue alichukulia license wapi na ameendesha gari wapi na ni wapi anafaa kuwa anaendesha gari.
Ehe.
Sasa unakuta tu mtu hana ujuzi na anapatiwa gari kwenda kubeba watu.
Hebu guzia swala nzima, kwa sababu watu wanasema, wadadisi wanasema madereva wengine wanafanyizwa kazi ngumu sana. Anafikisha gari Nairobi, hiyo inaingia garage, yeye analala tu masaa mawili, anashika basi mpya anarudi. Hii madereva kuchoka iko ama ni kisingizio?
Sasa hiyo
Na kwa mtazamo wa ajali.
ndio nilikuwa naona hiyo vitu kama yuko ndani. Ni kama mimi, ni kama mwizi amewacha kuiba, ameenda kwa polisi kuonesha vile waizi wanaibaga. Si polisi watafanikiwa?
Kukamata waizi sababu wamepata mtu ya kuwaonyesha njia. Sasa mimi ndio nilikuwa nimejitolea na nikawa na chama sasa. Hata traffic officers walikubaliana na mimi na wakafurahi sana. So mimi ndio ninajua sasa mali sasa ile mali madereva wanakujia ndio kuja wafanye ajali. Mimi ndio niko na hiyo tactics. Mimi ndio ninajua mali wanapitia.
Ehe. Na tajiri je? Because mimi kama Ojimbi, mi nataka kazi. Nimetamak miaka 3, nimepata kazi. Mwangi ni tajiri, ako na mabuses, ako na matatu, ako na gari za kuhaya. Nimeshika mbili ama nimeshika moja, si ni kweli? Si mimi sasa umejua yangu ni kusikiza tajiri yangu because lazima watoto wakule.
Ndio mimi nasema hapo.
So mimi nikitoka Kisumu nakuja Nakuru, naenda Narok. Narudi tena. Nimeweka gari dakika 30. Ojimbi uko wapi? Nataka uende Mai Mahiu, uende mpaka Kilgoris. Ni kweli? Mimi sitakataa. Kumbe nimechoka kuchoka kuchoka. Hii inafanyika ama haifanyiki?
Sasa hii tulikuwa tunataka kuweka checkpoint. Magari za Western pale Naivasha, mali kuna ratili. Hapo kuna watu wetu wangekaa 24 hours.
Ehe.
Na gari singekuwa na barua ambao tumeandika barua na iko kwa hiyo gari ndani. Ile ambao dereva wakati alichukua gari, ile masaa alichukua hiyo gari na namba ya gari, alafu akifika pale tunajua hii dereva alichukua gari saa 5 na hii ni saa ngapi na anaenda wapi. Hiyo dereva hatakubaliwa kurudi kama alikuwa ameenda Western, hatakubalika kurudi na hiyo gari Nairobi
Ehe. Juu ya uchovu.
Juu ya uchovu. Hiyo inakuwa akienda safari moja, hiyo inakuwa imeisha namna hiyo. Madereva ndio nilikuwa nimeandika madereva ya basi, hii mabasi kubwa, to and fro, two drivers. Na ndio liona walikuja kuweka ID card ya company ambao hiyo inafanyia kazi. Two drivers. Ati nikisimamisha gari ya basi ile ambayo inaenda safari ya mbali, ninakuta yule dereva anaendesha hiyo basi on spot, na ule ambao nambadilisha naye ako na hapo na ako na ID ya ile kampuni anafanyia kazi. Hii madereva ya malori unaona dereva sasa wanaenda dereva moja moja moja. Akifika Busia anarudi hapa. Hakuna kitu kama hiyo.
Uchovu ya hali ya juu.
Ya uchovu ya hali ya juu. Unakuta mtu anaendesha gari na analala.
Ehe.
Unakuta wengine wanaangusha watu sababu ya usingizi. Unakuta mtu atoka Busia anaenda Nairobi, nakuta watu wamejaa, anarudi Busia, anarudi Nairobi. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo tunaweka checkpoint pale pale Naivasha. Hiyo ndio njia ya mambo ya Western. Mambo ya pande ile nyingine ya Nyeri sijui wapi na huko, tunaweka kila mahali checkpoint. Mahali tutakuwa tukichunguzia hiyo magari vile yameendesha gari.
Ehe. Na hii mambo ya speed inatokana wapi? Tajiri ndiye anasema, anaambiaga dereva endesha gari kwa kasi, ama ni hiari ya dereva? Hii mambo ya pressure kwa wafanyikazi wa magari za umma inatokaga wapi? Inatoka kwa polisi ama inatoka kwa tajiri, ama tunaweza rekebisha kivipi?
Hiyo ni vichwa za
Mtu anaendesha gari inaenda kama ndege.
Hiyo ni vichwa ya matajiri na madereva imejaa upande ya pesa, kufikiria mambo ya pesa.
Vichwa vyao.
Vichwa zao.
Ehe.
Tamaa ya pesa. Dereva anataka kwenda tripu mingi ndio apate pesa mingi. Tajiri anataka dereva hiyo akanyaga gari kwenda na kurudi, hata akifika Nairobi anasema gari yangu haina breki. Anaambiwa wewe kwenda, tutaangalia breki baadaye. Kwenda kwanza. Na kama hutaki kazi wewe kifungua yangu hapo, wewe nyumbani.
Eh? Na anasema gari yangu breki ni haishiki poa.
Kama dereva Haishiki poa. Unaambiwa wewe kwenda.
Na sisikii pressure. Eh?
Kama hutaki kazi wewe kifungua hapo. Hiyo lazima
Na kweli kuna dereva ataenda na hiyo gari ukiwacha?
Ataenda, manake sasa hataki kufutwa kazi. Dereva anajilazimisha kwenda na hiyo gari sababu hataki kufutwa kazi. Nilikuwa nataka hiyo madereva ambao wanalazimishwa kuendesha gari na ni mbovu Wajitokeze na kupiga ripoti kwa chama yangu haraka sana.
wajitokeze.
Alafu tuna deal na ile mtu alikuwa analazimisha yeye kuendesha hiyo gari.
Huyo tajiri, huyo manager.
Hiyo tajiri, Tunakamata yeye. Huyo alikuwa analazimisha dereva kuendesha, asiendeshe, aiwache hapo na apige simu kwetu. Tuna deal na ile tajiri sasa.
Hii mambo ya ufisadi barabara, serikali kama wako na nia wanaweza maliza baada ya wiki moja ama siku mbili, ama haiwezekani? Eti polisi anachukua hongo. Hii kitu inaweza isha ama haiwezi?
Hiyo kitu nilikuwa nimesema hivi, mimi nikiingia barabarani itakuwa ni mwisho yao. Hakuna kina mwanzo akikosi mwe na mwisho.
Na tunalaumu tu polisi, kwani polisi anatoaga pesa kwa mfuko yangu by force?
Anapewa na dereva. Sasa mwenye kumpea na mwenye kupewa, sasa hawa tunakabiliana na hawa Wote ndani.
wote ndani.
Mwenye kumpea manake ndio amesoesha yeye, ndio asiangalie makosa ya gari yake. Tunadili na mwenye kumpea na mwenye kupewa.
Yes.
Mwenye kupeana anasimamishwa kazi. Mwenye kupewa anaenda anabadilishiwa kazi ya traffic officers, anabadilishiwa system, anapatiwa mahali ingine, anatolewa mahali ya traffic.
Nikuulize kama mtaalamu wa hizi mambo, Tunaona tu magari imeandikwa Ojimbi Sacco, James Sacco, Mwangi Sacco. Hizi Sacco inamaanisha nini?
Sasa hiyo sacco nakuambia mahali sacco ilitoka. Wakati hii ministry walifikiria kuunda NTSA, Ministry of Transport, waliniita mkutano Bomas of Kenya. Na nikahudhuria mkutano mimi mwenyewe. Na wakaniandikia barua na iko hapa kama mwenyekiti. Na hiyo mkutano walikuwa wamealika watu yote ya matatu Kenya mzima. Na hapo ndio walienda wakadiscuss. Watu ya matatu wao wakiform sacco. Sababu najua kuingiza gari yako kwa sacco inalipa. Sasa hao watengeneza hiyo mambo ya masacco.
Ehe, kuna malipo.
Kuna malipo. Sasa ukiingiza gari yako unatafuta tu jina, unaita sacco fulani. Watu naanza kuingiza kwa gari wakiita sacco fulani, wanaingiza kwa gari na wanakulipa pesa. Naye wale ile timu ya Ministry ya Transport, ile mambo Michuki aliwacha, mali aliwachia wa form NTSA through my ideas. Na ndio liona walilemewa na kazi. Sababu si hawa walikuwa wamefikiria mambo ya road safety. Walikuwa wamefanya hiyo mkutano Bomas of Kenya wakijaribu kujaribu kufikiria watafanya nini kuhusu mambo ya road safety. Ndio wakaona waunde NTSA, sababu mimi mwenye vision, mimi niko na NGO na wanataka kutafuta ile idea zangu wanataka kuitumia kutafuta pesa naye. Sasa wakaona huyu jamaa ni mtu wa NTSA, ni mtu wa NGO, huyu hatuwezi kutafuta pesa naye.
Ehe.
Wakaform NTSA, naye watu wa matatu wakaenda kuform sacco. Sasa hapo ndio Kiswahili iko kubwa sana.
Na kwa pilika pilika zako, tukiguzia hata mambo ya, tumeongea mambo ya uchovu ya madereva, uchovu ya makondakta, uchovu wa wafanyikazi wa magari, na inasababisha ajali. We kwa pilika pilika zako, hii kitu ilikuwa iangalie maslahi ya wafanyikazi wa magari za umma, na ndio sacco ndio hiyo umesema vile hata waliiba hiyo idea yako. SACCOS wanaangalia maslahi ya madereva kweli?
Hawaangalii. Hawa ndio wenye sasa kusumbua madereva kabisa. Akifika Nairobi anakuta watu wamejaa, enda Kakamega. Akifika Kakamega watu ndio hiyo, anarudi Nairobi. Akifika Nairobi anarudi Kakamega. Unakuta hiyo dereva anakuja na anaua watu bure.
So dawa ni Kenya
Hawana mpango, hawana mpangilio ya madereva. Sasa hawa ni sacco.
Wanawatumia.
Wanawatumia. Ndio lazima kuwe na kikundi.
Hakuna utu.
Hakuna utu. Mpaka kuwe na kikosi ambao inashughulikia madrivers. Vile wanafanyishwa kazi. Kama anakuwa overloaded kazi, anaripoti kwetu. Ndio tunajaribu kudili na ile tajiri.
Wacha tuchukue break ya dakika 3, tukirudi tutakuwa tunaendelea na hii mjadala yetu. Balozi mtazamaji, msikilizaji, usikae mbali. Niko na Bwana Ndirangu Mwangi, CEO, Chief Executive Officer wa Kenya Traffic Rescue Mission katika Hustle Yetu 89.2 FM. Ikiwa ni saa 4 na dakika 53.
Ephesians 6 verse 10 to 20. Watch out! Power. Bah! Shoot Satan. Bah! How what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil of dead. Bah! Shoot Satan. Bah! How what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Watch out. Devil of dead. Fisama ya. You might think me a speak in tongue, I saw me break it down for your fear, understand this hippopotamus. You can see already devil yes and farm, so guess what? Devil is about to get timed and say ha! 13 demon, then 15 admitted. Ha! A man with the most I cannot be evicted, maker. Them everything that biblically are prohibited, maker. Them everything that biblically are prohibited and say bah! Spiritual taekwondo. What you defeated by the demon, man, me say no. Proclaim Christ and this devil have no. Proclaim Christ and this devil have no. Bah! Me no need a six pack. Bible and me and then have to be Satan pa. What him I put together, nobody can put a pa. What him I put together, nobody can put a pa. Shoot Satan, pa. And what we do? Shoot Satan, pa. Cock your gun, shoot Satan, pa. Devil of dead, pa. Shoot Satan, pa. And what we do? Shoot Satan, pa. Cock your gun, shoot Satan, pa. Devil of dead. When one enter into salvation, him a get the lighter cause the way we are God, sons and the daughter say, demon feel bitter, angel feel better, them not stand each other, so the way the fight start. How can you be Satan if you not read the Bible daytime, you carry Bible night? The kabok remember this, Satan arrest Stephen a little and between you and the man. There Is a big back also. Cock your gun if you finish what you began. Don't ask one. Devil of Iran. When you see demon, don't think to pull up the trigger. No matter what, don't let your faith be triggered. Bah! Shoot Satan. Bah! And what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil of dead. Bah! Shoot Satan. Bah! And what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah!
Hey, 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 hey.
Devil of dead.
Watch out. Remember, the battle is not for we, because 2,000 years ago, Jesus already won it for we. And so, Ephesians 6 verse 10 going down, you will find that the Bible is telling us we stand. And so what we have to do is to stand firm in the word. We have to stand against the evil, and we have to stand spiritual power. So, cock your gun if you finish what had begun. Don't ask one. Hey, hey, devil of Iran. When you see demon, don't you try to pull up the trigger. No matter what, don't let your faith be triggered. Bah!
Shoot Satan. Bah! And what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan. Bah! Devil of dead. Bah! Shoot Satan. Bah! And what we do? Shoot Satan. Bah! Cock your gun. Shoot Satan.
Hey, yo, Severe!
Bah! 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 Me no need a six. Bah! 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 Bah!
Timeless Noel. And this time we are doing it with the dance inspector. Tiger, by the name Jabide. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Odi in the street, odi in the church. Come slow, take your time, you know I feel rush. Hell kuna ban, heaven kuna bash. Check it vile wana dance, odi dance, power. Simple dance you can manage. Hauhitaji any dance college. Get in, step in with courage. Now changamke like you just take a hot porridge. Energy that all this bring is big and you know. DJ play gospel music more and more. Nimeokoka, kwa devil me say no and no. No, no and no. Odi. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Yani ordinary, ule boy wa kawaida mtaani analeta dance inashika hadi mashinani. God anamuse bila kujua ye ni nani ama nini. Daudi alikuwa odi, I guess that's why jina ni Daudi. He was an ordinary shepherd. God mina come kama ordinary dancer. From nothing umenifanya dance ambassador. Itakuwa favor odi ikishika Jamaica. Dance ambassador, itakuwa favor odi ikishika Jamaica.
Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani. Dance imeshika mashinani, kila choche kila mtaani. Dance inaleta burudani.
Don't scratch. Wase cheki chini nimedunga don't touch. Ati don't
Safi balozi, mambo ni kama hayo kutoka 89.2 FM. Tuko na Bwana Mwangi Ndirangu, tunachanganua tu mambo mingi kadhaa kuhusu mambo za ajali barabarani ama Kenya Traffic Rescue Mission. Disemba, Bwana Mwangi, niliona tu na ilikuwa katika runinga zetu, redio zetu na katika mitandao kwamba NTSA na sijui kikosi gani walienda, walikuwa operation ya Disemba. Hebu tueleweshe hii operation ya Disemba umuhimu yake inakuwaga nini? Na bado tunaona hii barabara ya kutoka Nairobi kuja Nakuru watu wanalala siku 3 na majali Disemba ndio hizo. Hii operation ya Disemba iko na umuhimu ama ni ATM?
Hiyo ilikuwa tu ni kama kwenda tu kupiga round kidogo barabarani ili NTSA serikali waseme wako, lakini hawako, sababu si hawa wenye hiyo idea. Na ningetaka kuelezea Mkenya kwamba wakati niko hapa ninasema ukweli na vile mambo iko. Sio Michuki alifikiria mambo ya road safety. Michuki alikuta tu, aliangukia kuangukia kazi, ndio akaenda pale akaangukia kazi, akaona mambo ya vile anaweza kufanya, akatangaza. After Michuki kutangaza kama ministry, akaona ni mzuri kuform kikundi kingine ambayo wakaipa hiyo kazi yangu, wakajiita NTSA. Ndio wakati walienda barabarani wakachanganyikiwa, wakashindwa, maanake hawakuwa wamejua nilikuwa nimepanga kufanya nini, nianze wapi, nimalizie wapi. Walikuwa na hiyo kopi. Maanake mimi walinitupa nje sababu mimi ni NGO, wakaform NTSA. Wakati walienda barabarani wakashindwa ni kitu gani mimi nilikuwa nafikiria kufanya. Wakaanza kufanya mambo yao, wanafukuzana na magari, wanatoa manamba plate mpaka gari nyingine ile inaanguka, wakaonekana hii watu ndio wanaongeza ajali tena. Wakatolewa barabarani na Uhuru. Wakati walitolewa barabarani na serikali ya Uhuru ile ilikuwako, sasa wakachanganyikiwa wataenda wapi, watafanya nini. Lakini sababu wenye kuform NTSA ni watu ambao walikuwa serikalini, wakaona hawatapotelea, wakapenya, wakaanza kuingia, wakaona hii kazi ya kufanya gari inspection na kupeana ma license ni kazi ya road safety, ni kazi ya barabara. Wakawapatia hiyo kazi ya mambo ya ma license, kufanya gari inspection, kutest madereva. Sasa wakapatia hiyo kazi, lakini hiyo kazi sio ile walikuwa wamepangiwa kufanya, iliwashinda na wakatolewa barabarani. Sasa wakati walitolewa barabarani, ndio sasa walikuwa wamechukua jukumu ya kwenda kurudi barabarani tena Disemba kufanya operation wakiwa na askari 5,000, ndio wajaribu kutafuta wataweza kufanya nini. Wakati kabisa walishindwa ni kitu gani wanaweza kufanya, walitoka wakaenda mpaka Japan kutafuta kwenda kuelezea na wenye kutengeneza magari, hii magari imetuua sana, tutakaa naye namna gani? Walikuwa naenda kuomba msaada vile watakaa na magari, manake imewalemea. Wanajaribu kufanya hii bado inawaua, na wanajaribu kufanya hii bado inawaua. Sasa wakati walienda huko wakakuja na material. Sasa wakaenda mpaka State House, wakaambia rais wampata tiba ndio hii. Tiba ni kuweka jaji barabarani, tiba ni kuweka kamera barabarani. Ningetaka kuelemesha Mkenya, kumwambia sio kamera ambayo imekosa barabarani ndio ajali inafanyika, sio ati ni jaji hakuna barabarani ndio ajali inafanyika. Kuna ile kitu inafanya ajali ifanyike na kuna ile njia inaweza kupitwa.
Yes.
Sasa wakati walienda State House, sasa hiyo mambo ilikuja ikapelekwa kotini, ikapingwa, ikakataliwa. Na hata wenye kupinga kwenda kuweka hiyo vitu kwa barabarani, nilifurahi sana kupinga hiyo maneno, sababu si NTSA wanafaa kutoa mwelekeo upande ajali barabarani. Mimi ndio ninafaa kuulizwa tutafanya namna gani mwenyekiti. Mimi ndio vision carrier, na mimi ndio ningeliulizwa ni kamera tunaweza kuweka barabarani ama ni jaji tunaweza kuweka barabarani ama ni nini. Walifanya hiyo bila kuniuliza ama bila kunitumia. Kwa hivyo hiyo hata wakati ilipingwa hivyo nilifurahia sana, manake hiyo ni kwenda kusumbua wananchi bure. Sababu tiba si nini mwanzo si mambo ya ajali barabarani inafanyika. Kwa hivyo ningelipenda kuomba serikali kabisa, nimuombe kama inawezekana, petition yangu iko katika parliament ambao niliandika 15 mwezi ya 9 2025, nipitishie hiyo petition ndio niweze kupanga na kujua vile nitafanya kuhusu mambo ya ajali barabarani. Maanake wakati hiyo tiba walileta ikakataliwa na koti, hiyo sio mwisho wa kusaidia Mkenya. Njia iko ile tunaweza kutumia, na mimi ndio niko na hiyo njia Niko na dawa na mimi siendi mahali popote ati kutafuta msaada, tutafanya hii ama tutafanya hii.
na uko na dawa.
Mimi ndio najua nitaanza wapi, nitamalizia wapi. Kwa hivyo ningeliomba, kwa sababu petition yangu iko katika parliament, Na ni Wetangula niliandika complaint, akakubaliana mimi na akasema nijaze petition na iko katika parliament, nipitishie hiyo petition. Nipatie sheria ile ambayo NTSA walipatiwa na waitumii, maanake walishindwa na kazi wakaenda kwa KRA. Ile kazi ambayo wanafanya watengenezewe sheria ya KRA wakae huko, na mambo ya road safety ya barabara wasahau. Mimi nipatie hiyo sheria, mimi ndio niko na vision, mimi ndio ninajua ajali inafanyika kwa nini na tutafanya nini, na siendi mahali popote kutafuta advice. Mimi ndio niko na hiyo dawa.
Weighbridge kazi yake ni nini na inasaidia aje kuchangia mambo ya usalama barabarani? Weighbridge.
Weighbridge hiyo ni njia nyingine, sababu hiyo ni kuanza kupima magari ratili. Hiyo ni pesa nyingine natafuta upande hiyo. Hakuna mali inachangia upande ya ajali barabarani. Hakuna vile inachangia. Hapana. Weighbridge hiyo ni kazi nyingine.
Hiyo ya kutafuta ushuru kwingine.
Hiyo ni ya kutafuta ushuru na njia nyingine. Mambo ya road safety hiyo ni kando.
Yes. Ehe.
Na road safety si ati ni mali NTSA walienda kwa ofisi. Magari haigongani kwa ofisi.
Yes.
Mambo ya road safety ni barabara 24 hours. Huko huko barabarani kujua dereva ameendesha gari masaa mangapi, dereva ni wapi ana complain, ni wapi watu wana complain barabara ni mbaya, dereva anaendesha gari namna gani, ameendesha gari masaa mangapi.
Kwa nini waendeshaji wa magari ama watumizi wa barabara huwa wanalaumu sana polisi? Nasikia tu polisi, polisi, polisi. Hata ukiona tu mume approach polisi pale, kila mtu tu ona wale ndio wale. Hiyo ndio comment na kuaga kwa gari. Kwa nini?
Sasa nyinyi ndio mlizoesha polisi pesa.
Eh?
Kama mungeonyesha pesa haifanyi kazi, mnataka muangalie hiyo gari mungeangalia.
Eti polisi wako na upendeleo. Ehe.
Sasa hiyo mambo ya polisi ninasema kwamba kama ningekubaliwa na niingie barabarani tukamatane na watu wa traffic kulingana na vile nilikuwa nimepanga, hiyo ufisadi mambo ya ongo ya barabara ingefika mwisho, ndio hiyo.
Ehe. Na umejua watu wanajua kwamba ukweli polisi wanachukua hongo barabara na tuoni polisi kama wanashikwa.
Na hiyo
Shida iko wapi? Eh? Shida iko wapi? Polisi wanachukua hongo, ni ukweli.
ni
Hata sasa hii vile tunaongea hapa, hongo inachukuliwa pale pale hapa na hapa, sio? Na hatuoni, hatuoni, eh?
Dawa si kufunga polisi, dawa ni kumbadilisha hiyo kazi anafanya, manake ameshindwa, apelekwe sasa akakamate busaa.
Yes, atolewe hapo.
Kama busaa ndio nawezana naye, kazi ya barabara imemshinda,
Kazi si kushika polisi, kumchange.
si kushika polisi, ni kumchange, kumtoa hapo na kumbadilisha hiyo kazi. Na mwenye kumpea pesa mna mudiscipline.
Na maoni yako ni ipi kuhusu roadblocks?
Roadblock ni ya maana sana kama inaweza kufuata utaratibu vile ambao inatakikana kufanyika.
Ehe. Yes.
Sababu kuna vitu mingi ambao inaletwa usiku na vitu kama hiyo.
Karibia hiyo kamera yako kidogo.
Kuna vitu vingine ambao inaletwa usiku ingawa haihusiki na mambo ya road safety. Na ni mzuri kuwa tunachunguza ile kitu ambayo inaingia katika nchini. Na ndio hizo magari inatembea usiku na mchana, na sisi saa hiyo tuko usingizi. Tunaweza kuletewa mabomu. Kwa hivyo roadblock si mbaya kuwa barabarani, sababu wana inspect magari. Inaweza kuleta labda vitu vingine mbaya katika nchi yetu, katika nchi yetu.
Okay.
Kwa hivyo roadblock sio ni makosa ya roadblock kama inaweza kutumika vile inatakikana kutumika.
Okay.
Yeah.
Mambo ya roadblocks.
Maro roadblock, atika roadblock kazi yake nini? Kuinspect gari imebeba nini? Hiyo ndio kazi ambayo ingelinganishwa na njia mzuri. Roadblock iko sawa.
Roadblocks ziko sawa.
Ziko sawa.
Ehe. Labda Bwana Ndirangu, kama kuna jambo yenye sijakuuliza na ungependa kuguzia, ebu nafasi sasa ni yako. Maybe basi nichukue break kidogo, tukirudi utakuwa unatufungia fungia fungia mahali labda sijauliza ama sijaguzia, lakini una feel eti ni muhimu. Tusikize ngoma yake Kenya Hakuna Matata, na wasanii, Msanii Music Group hapa Kenya kweli hakuna matata. Tukifuatilia hizi mambo, Bwana Ndirangu anajaribu kutufuatanisha, basi Kenya kweli haitakuwa na matata.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata.
Gani nzuri sana, wageni mwakaribishwa. Kenya yetu hakuna matata.
Kenya nchi nzuri,
hakuna matata.
Nchi ya kupendeza,
hakuna matata.
Nchi yenye amani,
hakuna matata.
Nchi yenye upendo,
hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana, wageni mwakaribishwa. Kenya yetu hakuna matata. Wakenya tuungane, tulijenge taifa letu. Ugomvi tuweke kando, tukaribishe wageni wetu. Wakenya tuungane, tulijenge taifa letu. Ugomvi tuweke kando, tukaribishe wageni wetu.
Ukitembea Kenya,
hakuna matata.
Nchi ya kupendeza,
hakuna matata.
Nairobi, Mombasa, Kisumu,
hakuna matata.
Nakuru na Kericho,
hakuna matata.
Ikweta, Rift Valley,
hakuna matata.
Moyale na Isiolo,
hakuna matata.
Kakamega, Bungoma,
hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana, wageni mwakaribishwa. Kenya yetu hakuna matata.
Na wananchi wote,
hakuna matata.
Hata rais wetu,
hakuna matata.
Na viongozi wote,
hakuna matata.
Ni wazalendo wote,
hakuna matata.
Hakuna ukabila,
hakuna matata.
Hebu tucheze salsa,
hakuna matata.
Turuke.
Kenya hakuna matata. Hii ni wimbo wake The Mushrooms, lakini hao wamefanya ile inaitwa cover, lakini ni wimbo mzuri sana, inatufunza mambo mingi sana katika mambo yetu ya Kenya hii yetu, Kenya hii yetu tukufu, ndio mambo yende salama. Bwana Mwangi Ndirangu, wewe ni shirika yenye imejisajili na inafanya kazi rasmi katika taifa la Kenya. Uko na certificate?
Certificate niko nayo.
Ebu tuonyeshe kwa kamera yako hapo certificate ya Kenya Traffic Rescue Mission, na pia unaweza share na sisi nambari yako ya simu, nambari yako ya simu, ndio tujue. Weka tu ikimulika kamera hivi, watu wajue. Funika tu macho yako, songeza kwa kamera hapo. Certificate ndio hiyo, inua juu kidogo.
Certificate yangu ndio hii ambayo ni ya kijeshi, nilichukua 1976 78.
Sasa unaweza toa uongee sasa.
Na hii ni certificate naye ya NGO. Hii ni certificate naye ya NGO nimechukua 2002 mwezi ya 9, nikiwa na matumaini yangu kusaidia na kuokoa Kenyans nikitumia hii certificate through donors. Lakini bahati mbaya,
Ongea kwa microphone wasikie vizuri.
Hiyo ndio certificate yangu ya kijeshi na certificate ya NGO ambayo nimeregister chama 2002 mwezi ya 9, nikiwa na matumaini kusaidia Mkenya na kuokoa Kenyans, hii watu wadogo vile wanaweza kupata ajira Katika nchi yetu ya Kenya.
Na kwa sababu umeshare na sisi mambo muhimu sana kuhusu maslahi ya Wakenya, kuhusu mambo ya ajali za ndege, maji na barabara, hebu utupe namba yako ya simu kama ni uko una shida na hiyo, ili Mkenya yote mwenye anakutazama na kusikiza anaweza kukupigia namba ya simu moja kwa moja. Labda anataka kukupea support ya kifedha, anataka kukupea support ya mawazo, anataka kukupea support ya kusaidiana, kwa sababu Wakenya ni watu wa kushikana mikono. Hebu nambari yako ya simu zile rasmi.
Nambari yangu ya simu ni 0729 902 689. 0729 902 689.
Okay.
Mimi upande ya chama hii hakuna mlango nimefunga kwa mtu yoyote, kabila yoyote, bora wewe uwe na upendo ya kufanya kazi ile ambayo iko mbele yangu, ambayo proposal petition yangu katika parliament. Kama unaweza kuniunga na mimi, ujue kama uko na njia, unaweza kujua vile tunaweza kufuatilia hiyo certificate petition yangu katika parliament ipitishwe. Mimi hakuna shida nyingine niko naye, vision niko naye ya kutosha. Ile kitu tunapigania naye ni kupitishwa petition ile ambayo iko na sheria, ile ambayo inahitajika niwe naye, ambayo inaweza kuniruhusu nifanye kazi ile ambayo nataka kufanya. NGO wamenikubali, lakini siwezi kufanya kazi bila sheria ya road safety ile ambayo ilitengenezwa NTSA, na ile ambayo NTSA waitumii iko katika store yao, wanafanya kazi ya KRA, na ndio naona maafa inazidi kuongezeka sababu wale watu wafanye ile kazi. Na ndio liona walitokeza Disemba kwenda kuoneshana ati bado wako katika barabarani. NTSA wako barabarani, wako kwa KRA. Tunataka tutengeneze hiyo sheria kutoka bunge. Petition yangu iko katika parliament, niliandika tarehe 19 mwezi ya Disemba 2005. Kwa hivyo ningelipenda mtu yoyote anataka kujiunga na mimi, sijafunga mlango yoyote, na ningetaka kuhakikishia serikali kwamba kama hiyo petition itapitishwa katika bunge, ninajua kabisa hii jamu ya mambo ya vijana, kwa ajili ya vijana ya kazi itafika mwisho. Mambo ya ajali barabarani itaisha mwisho, na mimi hakuna mahali itaenda nchi yoyote kwenda kuomba msaada ama vile nitafanya kwa hiyo kazi yangu. Mimi ndio niko na vision.
Asante sana. Balozi, tumekuwa na Bwana Mwangi Ndirangu, CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission. Mpaka hapo tumefika tamati ya hiyo presentation yake. Mpaka wakati ijayo, tujiunge mikono, tufanye kazi pamoja. Hii jinamizi la majali barabara tupige marufuku, tena marufuku kabisa. Sisi kama 89.2 FM radio yetu tunakuunga mkono kwa sababu ni kazi nzuri unafanya.
Unirumie, rumie, nakulilia unite, unipeleke kwa mama.